Bongo Trendy TV.
Oh, uko sawa? Yes, bana, niko na Petit wa Kuache, of course, mzee baba, inakuaje?
Kama kawaida, fresh kabisa.
Shwari kabisa. Moja kati ya mtu ambaye yuko karibu sana na Wema Sepetu. Kwanza hatua ambayo imepiga Wema Sepetu kwa kusaini dili nono, kwa upande wako ukiwa kama mtu wake wa karibu, hilo unalizungumziaje?
Ni jambo zuri sana kwa sababu hii issue ilikuwepo ni muda mrefu sana, karibia ni miezi 3 au ni 4 nyuma.
Ndio.
Kwa hiyo sisi wote tulikuwa tunajua, umeona eh? Kwa hiyo kiupande wetu sisi ni jambo zuri sana, mimi nampongeza Wema. Yeah.
Sawa, Petit, wewe ni mtu ambaye Wema Sepetu upo naye karibu na unamuita mama bwana. Ya, mtoto wa Wema Sepetu. Kuna mambo yalitokea hapa katikati na ya kumdhihaki na nidhani fulani kama kumdhalilisha Wema Sepetu hivi. Ukiwa kama mtu wake karibu, kwanza ulilipokeaje na mtu ambaye aliweza kufanya lile tukio unamzungumziaje?
Mimi nilipokea vibaya kwa sababu ni hata nikiupande wako wewe, yani kama ningekuwa ni mtu wako afu ni kitu yani kama hicho inakuwa sio jambo zuri, umeona? Kwa hiyo hata mimi yani ilikuwa sio kitu kizuri.
Mbona anatukimbia huyu?
Jamani, tunaomba kidogo hapa.
Yani ilikuwa kitu kizuri, umeona?
Okay.
Ya, hii ni personal, sio kwa ajili ya media.
Kwa hiyo na swala msingi yeye kama alijua kwamba amekosea na akaomba ni msamaha,
Kwa hiyo wana jambo lao la kufanya hapa kwa ajili ya photographer wao.
Okay.
umeona?
Kwa tunaomba watu wengine tunaweza tukaangalia sehemu nyingine ya kufanya interview.
Kwa hiyo mimi sijui vitu vingine ni vinavyoendelea, lakini ni sio jambo zuri kiukweli.
Kuna bana ziko hapa, kuna bana iko hapa ambayo Wema alikuwa amekaa.
Wewe uliweza kumfuata
Tunaweza mkaitumia hiyo. Lakini hii ni personal, yani hii ni interview kwa ajili ya Superbet.
mtu ambaye alifanya hilo tukio kwa maana ya Aristote na kuzungumza naye?
Ah, sio interview, ni photoshoot kwa ajili ya Superbet.
Mimi mara nyingi tuna mawasiliano mimi na Aristote, kwa hiyo nilimcheki niambia ni kaka, hii imekaa vibaya.
Unajua nishazoea masuala ya waandishi tena. Hii ni interview.
Yani mbona ni sio jambo zuri?
Hiyo ni wewe na Martin.
Unamsema mtu na namna hii, yani kweli wewe unadhani ni sawa? Ni kweli kumsema mtu sawa?
Okay, tunaomba wale ambao wako tayari kwa ajili ya tukio linalofuata.
Ndio, mna vitu vyenu mnavifanya kwenye mitandao na nini na nini, sawa, tuna appreciate na tunaona na nyinyi ni watu wetu sawa, lakini tusivuke mipaka basi.
Okay.
Yaani hata kama mtu umezoana naye, lakini kuna mipaka ambayo tunaishia, tusizoeane sana yani mpaka
Okay, warembo ambao mmeandaliwa Wema na Product.
Okay.
Alafu mtaingia.
yeah. Mimi yani kila siku nasema, umeona?
Tunaomba mumpe madam Product.
Na ndio maana mimi mtu pia kiupande wangu mimi, hata kama mtu yani itokee kwamba kazungumza ni kitu ambacho mimi sijakipenda, mimi nitamwambia, siwezi kumficha.
Waandishi wa habari, kuna bana nyingine iko hapo pembeni, mnaweza mkaendelea na interviews, lakini hii ni photoshoot kwa ajili
Umeona? Juma Lokole mwenyewe nishamwambia.
Okay.
ya
Umeona? Kwa sababu ni mara kibao namuona anapenda kuniongelea sana, kuniattack.
Unicorn Hygiene,
Juma Lokole.
Yeah, Juma Lokole.
ambao ndio wazalishaji wa Supermed Sanitary Pads ambao leo ndio jambo lao hili.
Nilimtumia message nikamwambia, Juma, naomba niheshimu kama ninavyokuheshimu. Usitake tuvunjiane heshima.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo hivyo yani, kwa hiyo kwenye ni maisha ni kila mtu anatakiwa kumheshimu mwenzake na kuwe kuna mipaka.
Umemzungumzia mtu kama Juma Lokole na unazungumza kwamba ni mtu ambaye amekuwa akikuhataki sana kwenye mitandao ya kijamii. Unafikiri ni kwa nini Juma Lokole anafanya hivyo? Aidha anatumwa, kwa sababu tunajua Juma Lokole ni mmoja kati ya mtu ambaye yuko karibu sana na upande wa pili ambako wewe ulizaa na mzazi mwenzio kwa maana Esma Platnumz, mdogo wake na Diamond Platnumz. Petit, unahisi anakifanya Juma kwa matakwa yake ama kuna watu nyuma yake?
Mimi sitaki nikuongelea ni sana niyo issue.
Ndio.
Imradi nishaongea, nishaiongelea, umeona? Nishasema ni kwa hiyo yeye kama anatumwa, kama anafanya nini, mimi nilishamwambia tu aniheshimu kama yeye ninavyomheshimu.
Okay.
Yeah.
Kuna mahali popote ambapo ulishia kumkosea Juma Lokole labda kwa upande mmoja ama mwingine?
Mimi siwakoseagi watu na sina makosa na mtu yote.
Na hapa kwenye picha jamani, kuna kajoto hapa. Kwa hiyo kama kidogo kuna jambo unahisi kama wewe shughuli shughuli ushamaliza, unasogea sogea kule.
Kwa hiyo mimi sina tatizo naye. Kwa hiyo yeye sitaki ni kutengeneza matatizo na mimi.
Lakini nimeambiwa kuna lunch
Yeah.
Sasa hivi unapata nafasi ya kumuona mtoto?
pale saa 6, kuna kiburudisho.
Sijapata. Na hilo swala
Kwa hiyo nimeambiwa kuna lunch.
Umeamua
nimeamua
Kwa hiyo ukiona mwandishi wa habari unaweza ukasurvive mpaka hiyo saa
kuliacha.
yani ni sio ni nimeliacha, siwezi nikaliacha kwa sababu ni damu yangu.
6 baada ya kumaliza shughuli zote, endelea kusubiria.
Umeona? Kwa hiyo lipo tu linafanywa kazi.
Okay.
Yeah.
Neno moja kwa Wema Sepetu, lakini neno moja kwa wale wote ambao wamekuwa wakimhataki Wema Sepetu na kumzungumzia vibaya kwenye mitandao, ukiachiana na Aristote, watu wengi wamekuwa wakimhataki Wema Sepetu kwenye mambo mbalimbali.
Smile jamani, warembo, tuone meno. Yes.
Kiukweli Wema ana nguvu kubwa sana, na ndio maana umeona hata lile jambo lilipotokea nchi ilisimama kidogo, tukawa tunashughulika na swala moja tu la madamu.
Maphotographer wabadilisha hata pozi la kwenye mapicha. Wabaki watatu. Okay, nichague watatu.
Umeona?
Exactly.
Kwa hiyo hiyo wanatakiwa wajue kila mtu ana nyota yake na kila mtu ana nguvu yake, yani kwenye
Watatu. Haya, huyu hapo hakuwepo kwenye hii picha hapa. Kwa hiyo kati ya watatu itabidi awe among them. Si ndio? Okay, haya.
Okay.
hii dunia.
Wawili au watatu.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Yes, bwana, tulikuwa na Petit na amezungumza mengi sana kuhusiana na Wema Sepetu na amezungumza mengi sana kuhusiana na mambo kibao.
Okay, kwanza kabisa nilishaongea na uongozi wangu kuhusu hayo maswala na tutakuwa tuna tours kuwafikia wanafunzi tofauti. Kwa hiyo that means kwamba tutakuwa tunawatembelea katika vyuo, katika shule zao za misingi, tukitoa somo kuhusu Supermate, na mimi pia nikiwa kama nilivyosema, nikiwa ni a serious testimony ambaye nimepitia yani. Kwa hiyo changamoto nilizokuwa napitia, it's been almost like 15 years mimi sijawahi kutumiaga sanitary pads, labda tu niseme.
Kwa hiyo with Supermate kuni approach, kwanza niliwaambia kwamba sitaki kufanya signing yoyote bila kujua kitu ambacho naenda kukitangaza au kuwa balozi, because nimekuwa nikipata changamoto nikiwa natumia just normal sanitary pads. Like I told you, I've been not using them for 15 years. Kwa hiyo nilivyoanza kutumia Supermate, sijapata changamoto zozote, and that's why hata nilikuwa niko very free kusema sawa. It's not only about kusign contract na kupata donge mnono kama alivyosema MC, no, lakini ni kitu ambacho nimeki witness mwenyewe. Kwa hiyo I will try my best, na like you know, mimi sipendagi kuongelea kitu ambacho ni hakina ubora, na ndio maana hata kwenye when it comes to endorsements I really take my time ku make sure kwamba nimejiendorse katika kitu ambacho hata nikikifanyia ubalozi I'll be proud to do it. Kwa hiyo wasichana wenzangu, wadogo zangu out there mashuleni, just don't worry, tutawafikia na tutawaletea pia mjaribishe. So we are going to do all this. Nadhani uongozi utatake care hilo swala vizuri tu. Labda tu niseme huu ni utakuwa ni mkataba wa muda mrefu sana, na hizi naweza nikamwambia hata mabosi wangu kwamba tukiisha mkataba nitaendelea tu kufanya hata kwa kujitolea, kwa sababu ni product nzuri na mimi mwenyewe naifurahia.
Makofi, makofi.
So mjue tu kwamba ni mkataba wa muda mrefu. Na kuhusu donge nono, eti niseme yale mahela mengi.
Hiyo ya kwako. Hiyo ya kwako.
Amna, tuiache hiyo iwe iendelee kwa confidential. Yeah.
Wa TV kutokea Wasafi, Alia, mmekatisha ubalozi na Alia na ndio maana mmemchukua Wema, ama kuna mkataba unaendelea kati yenu na Alia?
Yeah. Ndio.
Lakini kama unaendelea mkataba na Alia, mbona kupitia social media zenu zikiendelea kati yenu na Alia?
Kwanza swala la mkataba, kwanza Supermate ni familia kubwa, na kitu ambacho tumeamua kufanya, tumeamua kuongeza mwanafamilia mkubwa. Tunafahamu jinsi tulivyofanya kazi na aliyepita ambaye tulikuwa tuko naye pia ni still bado ni mwanafamilia na tuko naye, lakini tumeamua kuongeza nguvu nyingine mpya. Sio nimekujibu?
Yaani mmesema tulikuwa naye hapo hapo, unasema tuko naye kidogo.
Yes, na kujibu kwamba Supermate ni familia kubwa, sawa, na tumeamua kuongeza mwanafamilia mwingine mkubwa. Kwa hiyo yupo, lakini tumeongeza mwanafamilia mwingine mkubwa zaidi. Swala la mkataba kati yetu sisi na yeye naona itabaki kuwa ni confidential, sababu ni mkataba tayari kati yetu sisi na yeye.
Sorry, hapo hapa. Mara nyingi mkataba unakuwa confidential when it comes to payment, lakini mnapoamua kuita waandishi na maana mnatutangazia.
Ndio.
Mkivunja it means mnabidi mtuambie pia kwa kututangazia. Sasa tunaposema confidential it means
Nadhani kama tungekuwa tumevunja tungewaambia kwamba tumevunja, lakini kwa sababu hatujavunja, kwa hiyo still bado ni mwanafamilia, tuko naye, isipokuwa tume.
Latifa, kuna makubaliano ya pande zote mbili.
It depends on kimiminika ambacho unakitoa wewe kama mwanamke. Lakini nilivyoanza kutumia Supermate, it just made me feel different from the inavo feel, inavokaa, the way inavo absorb kimiminika, the way inavofyonza na kuhifadhi, the fact that sisikii harufu, sisikii hivyo. This is the difference experience for months. Na hapa sasa hivi nasubiria huo mwezi mwingine kama tutaendelea ku experience, basi oya oya. Yeah.